Mtazamaji wangu, natumai ubuheri wa afya mahali popote ulipo. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, na kuomba uweze kusubscribe ndipo uwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment ndipo hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, natumai umekuwa na Jumapili njema na yenye baraka. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Wiki ya kuanzia tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka ni wa 2024 ni wiki ambayo itakuwa na mambo mengi. Ni wiki ambayo itakuwa na migomo, ni wiki ambayo itakuwa na demonstrations, ni wiki ambayo itakuwa inahusisha maandamano ya vijana wa Generation Z. Kwanza kabisa, vijana wa Generation Z walishapeana ile kalenda ya maandamano yao ambayo yatakuwa yanafanyika tarehe 27 siku ya Tuesday. Kando na maandamano ya vijana wa Generation Z, kuna mgomo wa walimu ambao ulikuwa uanze kesho tarehe 26. Walimu wa KUPPET pamoja na wa KNUT. Kando na hiyo strike ya walimu, pia mtazamaji wangu, matatu operators walikuwa waingie kwenye maandamano siku ya kesho, wafunge barabara zote hapa jijini Nairobi kwa sababu wamenyanyaswa vya kutosha na wale maofisa wa usalama, wamenyanyaswa vya kutosha na wale kanjo, wale watu ambao wanapeana insurance wamekuwa wakiwanyanyasa, na ni hayo ndio mambo ambayo yanawasukuma ili waweze kuingia kwenye maandamano kuanzia siku ya kesho. Kwa hivyo ni kumaanisha kuanzia kesho, mtazamaji wangu, shughuli zitakuwa ni chache sana. Wanafunzi hawako shule, hakuna usafiri, na pia wanafunzi wa vyuo vikuu wametishia kwamba watakuwa wanaingia kwenye maandamano na tayari wameshaanza maandamano
With the different kind of finance modeling and the NFM, it has been very much prudent for us to realize that it is going to hurt the lives of comrades, all the way from the windswept plains of Garissa to the mountainous lands of Mount Kenya, to the coastal sandy beaches of Mombasa, and to the windswept and sun-baked lands of Turkana, even to the nonchalant and compelling Kisumu City. We refuse, we reject, we disavow, we repudiate, and we say that it is a totally incalcitrant phenomenon for us to accept this kind of financial modeling. Therefore, we demand a very fair, intrinsic, and original financial architecture to ensure that comrades, despite their home background, despite their county, despite their origin, despite their skin color, despite their religion,
yao, mtazamaji wangu, kwa sababu kuna yule mmoja wao ambaye aliweza kukamatwa ama kuwa abducted baada ya kukataa kukubaliana na the new university funding model yake William Samoei Ruto. Lakini mtazamaji wangu, haya mambo ambayo yamepangwa kuanzia hii wiki ya kesho yameanza kukumbwa na msukosuko na mgawanyiko. Kwanza kabisa, hili swala la mgomo wa walimu, kumeanza kuwa na mgawanyiko. Kuna wale wameanza kujitenga na hii strike. Secretary General wa KNUT Mr. Oyuu, yeye ametupilia mbali strike ya walimu ambayo ilikuwa ianze kesho, na walimu wote ambao ni wanachama wa KNUT wanaombwa warudi shuleni. Maslahi yao ambayo yalikuwa yanafanya wagome haijaweza kuzingatiwa. Wamepewa tu promise, wakaambiwa kwamba rudini, alafu tutazungumza tuone vile ambavyo tutafanya tusuluhishe hili na lile. Lakini kuna wenzao wa upande mwingine wa KUPPET, mtazamaji wangu, ambao hawakubaliani na promises za hii serikali kabisa, kwa sababu mnaambiwa mrudi, halafu hakuna lolote ambalo linatendeka. Mgomo wa walimu umekuwa ukifanyika tangu zamani. Baada ya muda mchache walimu wanapromisiwa kitu kidogo, lakini hakitekelezwi. Na sasa walikuwa wametime, huu ndio muda mzuri waungane na wenzao wa KNUT, KUPPET waweze kuanzisha strike, washinikize hii serikali ya William Samoei Ruto iweze kuwalipa vizuri, waweze kuwa na maslahi mazuri ya kufunza. Lakini kando na hayo yote, mtazamaji wangu, kuna wenzao ambao wameshawasaliti, mtazamaji wangu. Yaani hawa wa KNUT wameamua wao watarudi. Sasa imebaki ni KUPPET ipambane na serikali ikiwa peke yake. Hawa wa KNUT wao wamesema ya kwamba kesho hakuna strike. Lakini hawa wa KUPPET wameshikilia ya kwamba kesho tuko strike na hakuna mwalimu yoyote wa KUPPET ama mwanachama yoyote wa KUPPET ambaye atakuwa anarudi shuleni kufunza. Hii inachanganya wanafunzi, mtazamaji wangu, pamoja na wazazi, kwa sababu wazazi wamejiandaa warudishe watoto shuleni, wazazi wako tayari na school fees, lakini sasa mambo imetendeka hivyo. Wale wa secondary school wa KUPPET hawataenda, hao wengine wa primary ambao ni wa KNUT wataenda. Sasa unaona education system tayari imekorogeka, na hilo ni jambo ambalo linawasumbua wazazi, na pia inakuwa education system pia haiko straightforward. Mbona inasuluhisha mambo ya KNUT peke yake na inaacha hao wengine? Sio mambo ya strike ya walimu peke yake, mtazamaji wangu, pia madaktari, nurses, hata wao wametangaza strike. Pia wao wako na issue zao ambazo wanataka ziweze kuzingatiwa na hii serikali ya William Samoei Ruto. Na siku ya leo, mtazamaji wangu, mwendo wa saa 1 hivi William Samoei Ruto pale KICC atakuwa anafanya kikao na kutoa hotuba kusuluhisha ama vile ambavyo atapanga mikakati kusuluhisha mambo ya elimu. Hii ni mambo ambayo inahusisha employment of the JSS teachers, ni mambo ambayo yatahusisha salary increment, ni mambo ambayo atazungumzia kuhusiana na strike ya walimu ambayo imepangwa siku ya kesho, kwa sababu it's too late, na sijui ni nini ambacho kinaweza geuza msimamo wa KUPPET isiendelee na strike yake siku ya kesho, kwa sababu tayari serikali haijaonyeshana any interest ya kutaka kuyazingatia yale mambo ambayo yako kwa CBA, kwa sababu walimu wanasema ya kwamba no CBA no school, no CBA no school. Na hili ni jambo ambalo William Samoei Ruto anastahili kusuluhisha kwa haraka. Asipofanya hivyo, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nilikuwa nimekuelezea hapo awali, siku ya kuanzia Monday kutashuhudiwa maandamano makubwa hapa nchini Kenya ambayo yatasimamisha shughuli zote. Hakuna chochote ambacho kitaendelea, usafiri utalemazwa, walimu hawako shule. Haya, manurses na wao ndio hao wanaingia kwa streets. Vijana wa Generation Z wamejipanga, wao wanakuaga tu tayari. Wanakuanga tu tayari kusema Ruto must go, wanakuanga tu tayari na wamechoka na mambo ya hii serikali. Kwa hivyo William Samoei Ruto asipojichunga hatakumbana na wakati mgumu sana kuanzia hii wiki inakuja. Kwa sababu hawa watu wote wakifanya maandamano, si inamaanisha uchumi ndio unaharibika, hakuna kitu ambacho kinaendelea. Na kama hakuna kitu kinaendelea, tutatoa pesa wapi? Serikali itachangisha pesa vipi kama uchumi umesimama? Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kufahamisha. Cha msingi na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka.